Kutengua urithi wa mizimu ya ukoo.
Rudia tena,
Kutengua urithi wa mizimu ya ukoo.
ndio somo la leo. Kutengua urithi wa mizimu ya nini?
Ya ukoo.
Ya ukoo. Shida za watu wengi ni urithi wa mizimu ya kiukoo. Yaani shida ndio iko hapo. Kwa sababu mtu yote anayerithi mizimu ya kiukoo ni rahisi kulogwa, ni rahisi kutupiwa mapepo, ni rahisi kutupiwa majini, ni rahisi kuchukuliwa nyota, ni rahisi kuuawa na kuzikwa kama mgomba, afu yeye anapelekwa kwenye mashamba kulima. Si kila aliyekufa alikufa kifo halali. Ni wachache waliokufa vifo halali. Sema amen. Alafu mtu aliyekufa kifo cha halali huwezi kumuona kwenye ndoto. Never. Never. Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa wewe. Hujasema amen kubwa wewe. Sema kutengua urithi wa mizimu ya ukoo.
Kutengua urithi wa mizimu ya ukoo.
Rudia tena.
Kutengua urithi wa mizimu ya ukoo.
Kutengua ni kama kuvunja au kuharibu lile kusudi lililo baya juu ya maisha yako. Ndio maana ya kutengua. Kutengua urithi wa mizimu ya nini? Ya ukoo. Kwa nini mizimu ina nguvu? Mizimu ina nguvu kwa sababu moja kubwa. Inabeba uhalali wa kijijini kwenu. Inabeba uhalali wa damu za ndugu zako. Mizimu inabeba uhalali wa kikabila. Niseme nisiseme? Ngoja nikwambie neno gumu kidogo. Hata kabila lako usilipende sana. Mwambie mwenzako hata kabila lako usilipende sana. Sijasema ulichukie, lakini usilipende
Sana.
Ukilipenda sana kabila lako, ukalipenda sana, aise, na mizimu itakaa sana. Kwa sababu makabila ni mizimu, au hujui? Hata Nyerere aliwahi kusema, tukizungumzia makabila tunazungumzia kutambika. Hata Nyerere aliwahi kusema, mnazungumzia makabila mnataka kutambika. Nyerere aliwahi kuongea maneno hayo. Yaani kwamba kumbe sifa ya makabila ni kutambika.
Amina.
Yaani sifa ya kabila ni kutambika. Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Kwa hiyo hata kama wewe ni kabila fulani, usibezi sana kwenye ukabila. Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Ndio maana hata mimi Yesu alinipa mke mwenye kabila tofauti. Na mimi kabila tofauti.
Amina. Amina.
Tukikutana namna hii hatuongei kikabila, tunaongea habari za Yesu. Tunaongea habari za Yesu.
Amina.
Tunaongea habari za Yesu. Tunaongea habari za Yesu.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amina.
Kwa sababu mizimu inarithi pia kupitia kabila. Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Kuna watu wanapigwa marufuku kabisa. Anaambiwa usiolewe na kabila lingine, usioe kabila lingine. Sema amen.
Amen.
Unaona tofauti? Mizimu ya nini?
Ya kikabila.
Ya kikabila. Unaweza kuwa kabila fulani lakini huna mizimu ya kikabila. Wewe umepona. Kwa hiyo umefanya nini?
Umepona.
Umepona. Lakini ukishakuwa na mizimu ya kikabila inakusababisha wewe usiwe mtu wa kufunguliwa, wa kupokea na kubarikiwa katika maisha yako, hasa katika mambo ya kiroho. Unashindwa kupenya, unashindwa kufunguliwa, unashindwa kupokea mema. Kwa nini unashindwa? Unashindwa kwa sababu moja kubwa. Mizimu ya kikabila inatawala kwenye maisha ya nani? Ya kwako. Kwa hiyo hata kama wewe uko mjini,
Mjini.
Naomba jamani mnisikilize. Tuachane na ile kwanza, Shadrach na Meshach walipita kwenye tanuru la moto afu hawakuungua. Nisikilize kwanza. Sema amen. Sema amen. Wanapotambika kule kijijini, wewe haupo. Wewe upo wapi?
Au mjini.
Mjini. Lakini kwa sababu na mizimu ya kikabila, wanapotambika kule kijijini, ile mizimu inakufuata mjini. Inakufuata wapi?
Mjini.
Inakufuata mjini. Na ikishakufuata mjini, kilichofanyika kijijini na wewe kinakuhusu huku huku mjini. Kinakuhusu huku huku mjini.
Mjini.
Kinakuhusu huku huku mjini. Kama yamesema kule kwenye kabila letu mtu yote asiolewe na kabila lingine, na wewe huku huwezi kupata mwana, unapata yule yule kabila yako hata ukiwa mjini. Wamesema asiwepo mtu yote wa kujenga mjini kabla hajajenga kijijini. Unashangaa ukitaka kujenga mjini, vikwazo, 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 vikwazo. Mizimu inakwambia kajenge kijijini kwanza. Kijenga kijijini ndio inakupa ruhusa ya kujenga wapi?
Mjini.
Mjini. Halo?
Amina.
Kuna mizimu ya kikabila ambayo unakuta hilo kabila labda watu hawajasoma, hawa hawapendi kusoma. Kwa wewe ukiwa mjini unajitahidi kusoma, unahitaji kusoma ufanikiwe kwenye elimu, na watoto wako unawasomesha, unawalipia ada kubwa kubwa nzuri wasome. Unashangaa wanakwama. Au wanafika form 3 mimba, naacha shule. Kumbe ni mizimu ya ukoo iligoma watu wasisome. Kuna mizimu ya kiukoo ambayo inawatengeneza watu kuwa walevi. Yaani ni walevi, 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 pombe na wao, wao na pombe, pombe na wao, pombe na wao. Unashangaa ukiwa huna mafanikio, ukiwa huna mafanikio huwazi pombe kabisa. Hela zikikuteremka tu, ukapata hela, moja kwa moja unanyokea baa. Unajiuliza, mbona wakati sina hela nilikuwa sina kiu ya pombe? Lakini ulivyopata tu hela, moja kwa moja ukapata kiu ya nini?
Ya pombe.
Ya pombe. Halo?
Amina.
Ukapata kiu ya nini?
Ya pombe.
Ya pombe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kumbe ni ile mizimu ya kikabila, kwa sababu mwenyewe mnafahamu. Wangapi wamewahi kutolewa mahari? Hata kama uliwahi kutolewa mahari alafu jamaa akakuacha, hiyo sio tatizo. Nauliza tu, umewahi kutolewa mahari? Waliwahi kutolewa mahari, mikono juu. Ndio maana ukiangalia kwenye cheti cha ndoa, kwenye shahada ya ndoa, kwenye tangazo la ndoa, kuna ndoa pale, ndoa ya Kikristo, labda ndoa ya Kiislamu, imeandikwa ndoa ya kimila. Hizo ndo ndoa kubwa. Halo? Halo?
Amina.
Mtu yeyote, uko tayari kunisikiliza? Mtu yeyote aliyetolewa mahari, maana yake alitolewa kwenye ndoa ya kimila. Sasa unisikilize, sijasema usitolewe mahari. Unaweza ukakimbilia mahali ambapo hapajakuhusu. Wewe nisikilize mimi nipokea kwanza. Sema amen. Mtu yeyote aliyetolewa mahari, maana yake alitolewa mahari kimila. Sasa ngoja nianze kukujibu maswali yako, maana umeshtuka. Kwani wanapopanga mahali, wanapanga kiroho, wanapanga kimila?
Kimila.
Ah, mmeanza kuja. Wanapopanga mahali, wanapanga kiroho, wanapanga kimila.
Kimila.
Ndio maana kuna makabila mengine wanasema kama unataka kuoa binti yetu, hata kama ameokoka, sisi mambo yenu ya kuokoka huko, sisi tunataka madebe 10 ya nini?
Huko huko. Ya mahindi.
Yaani nyie kama mmeokoka, tena wanasema sasa mmeokoka, hatuwaingilii, endeleeni, lakini kama unaoa madebe 10 ya pombe.
Kweli kabisa.
Afu umekaa huko raba basika baba baba raba baba baba baba. Wewe toka kwenye ndoa ya kimila kwanza. Nataka kutengua, unataka kutengua.
Nataka kutengua.
Sema natengua urithi wa mizimu ya kiukoo.
Natengua urithi wa mizimu ya kiukoo.
Ndio inayoleta shida kwa watu.
Ndio.
Wokovu hauna shida, shida ni mizimu ya kiukoo. Pale ndo kuna shida. Mwambie mwenzako, mizimu ni network.
Mizimu ni network.
Kwa hiyo majini au mapepo ni kama Voda, Airtel. Umeona eh? Waganga wa kienyeji ni kama Zantel. Lakini network ni nini?
Mizimu.
Yaani jini aliendi kama hamna network. Mchawi hakulogi kama hakuna na network ni nini?
Network. Mizimu.
Mwambie mwenzako toka kwenye network ya mizimu.
Toka kwenye network ya mizimu.
Mweze mwenzako bado una ndoa ya kimila au una ndoa ya Yesu?
Bado na ndoa ya.
Halo?
Amina.
Halo?
Amina.
Ndio maana sisi kanisa huwa tunasema jamani, mmemaliza huko, umeshatolewa mahali? Ndio mchungaji, ndio askofu, ndio kuhani, nimetolewa nini?
Mahali.
Tunawaambia safi, sasa njooni kanisani tuwape mafundisho ya ndoa.
Amina.
Maana pale sasa tunakutoa kwenye ndoa ya kimila, tunakuweka sasa kwenye ndoa ya Kikristo. Kwenye ndoa ya Kikristo.
Amina. Amina.
Kwenye ndoa ya Yesu.
Amina.
Sasa ukiingia kwenye ndoa ya Yesu kuna mahari yake. Ay, ay, ay. Kama walivyotaka mahari kule kwenye kimila, ukija madhabahuni pia kuna mahari.
Mahali. Amina.
Ndio maana ndoa za watu wengi zimepigwa, kwa sababu bado ni ndoa za kimila, sio za Yesu.
Amina.
Sio za Yesu, bado za kimila. Kwa miungu inaendelea kusumbua tu. Maugomvi, maivi, maulevi, suma nini, suma hivi, hivi, mandoa ya kimila. Sema nakataa mandoa ya kimila.
Nakataa ndoa ya kimila.
Watu wengi wana ndoa za kimila. Ni Wakristo, wameokoka, wana ndoa za kimila. Hawajabinafsisha ndoa yao iwe ya Yesu. Ndio maana unakuja madhabahuni, tunakuombea, tunabariki pete, unaombewa. Lakini sio tu kuombewa, mnatakiwa kutoa sadaka ya kujiunganisha na madhabahu ya Yesu kuwa ndoa ya Kikristo,
Amina.
kubatilisha mahari za kimila.
Amina.
Maana wale jamaa hawana makosa, wenyewe wamemaliza kimila afu wanawaruhusu. Ndio maana mahali inapangwa na wazee. Hapangi mama yako, hapangi baba yako.
Kweli.
Kwamba jamani, mimi ni baba ndo nimezaa mwenyewe mahali kiasi fulani. Baba anasema naita na wazee. Ay, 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 ay.
Kabisa.
Anasema naita na wazee. Yaani hapo sio familia, ni ukoo. Mwize mwenzako, umeolewa na familia na ukoo. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 4. Soma pale kwa sauti. Angalia mizimu inavyorithi kwenye ukoo na mambo yanakaa vile vile. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 4. Soma kwa sauti.
Wa pili sura ya 3 mstari wa 4. Na kusema, iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Iko wapi ahadi ile ya kuja kwake?
Kwa maana tangu hapo
Kuna ahadi nyingi unatamkiwa na kuombea na kuombea. Kuna ahadi nyingi za kutokea kwenye maisha yako. Iko wapi hiyo ahadi? Endelea.
baba zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hivyo
Aya. Babu zetu walipolala hali ikabaki hivyo
hivyo.
Ndio maana kuna mahali ambapo kuna watu ambao, kuna vijiji ambavyo mtu akijenga nyumba ya bati ni kama umejitafutia kufa. Hivi umenielewa?
Amen.
Wanasema kwa nini amejenga nyumba ya bati? Miguu juu. Kuna makabila ambayo mtoto wako amefanikiwa, amepata mpaka degree, asiende kijijini. Akaenda kijijini tu akirudi ni mlevi tu, anashinda ba na masters yake. Unashangaa haendi kazini tena. Kumbe vitu vile na mizimu ile ya kwao inataka vitu vibaki vile vile kama wao walivyo, kama walivyotambikia.
Ndio. Amina.
Ndio maana kuna watu ambao mimi sina haja ya kuwataja, utajua mwenyewe. Na sina haja ya kutaja makabila ya watu, utajua mwenyewe. Umeelewa?
Amina. Amina.
Lakini unashangaa kuna baadhi ya makabila ambao wenyewe hawawezi kufanya biashara nyingine mpaka ya bar na club. Sasa sio kwamba wenyewe ni wafanyabiashara wakubwa. Ufanyabiashara mkubwa ni mizimu ya kwao ya ukoo. Inawaruhusu kibali cha kufanikiwa kwenye pombe.
Amina.
Kwa lazima ajikute ni ana grocery kubwa na baa kubwa. Kwa sababu ndo mizimu inapoweka network ya mafanikio.
Amina. Amina.
Akijaribu kingine haviendi.
Vinagoma.
Vinagoma. Kwenye pombe
Vinakubali.
vinaenda. Kuna msemo siku hizi unasema imeenda hiyo. Imeenda hiyo. Kwa akiweka pombe imeenda hiyo.
Amina.
Alo.
Amina.
Akiuza viazi inagoma. Alo.
Amina.
Alo.
Amen.
Alo.
Amina.
Alo.
Amina.
Usicheze na mizimu, ni hatari.
Sana.
Mizimu akiwepo injinia, mainjinia watatokea. Mizimu akiwepo madaktari, madaktari watatokea. Mizimu kama walikuwepo waganga wa kienyeji, yani wewe omba sana, harufu ya uganga inakufuatilia. Kwa sababu ni mizimu. Hivi umenielewa? Sio wewe, sio wewe.
Amina.
Ni mizimu
Ndio.
inatafuta. Walipokufa babu zao, mambo yamebaki vile vile. Maana yake mizimu haina mabadiliko. Mwambie mwenzako mizimu haina mabadiliko.
Mizimu haina mabadiliko.
Mwambie tena mizimu haina mabadiliko.
Mizimu haina mabadiliko.
Ukitaka mabadiliko, tengua urithi wa mizimu ya ukoo.
Amina.
Sema amen.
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 Amina.
Mimi siotaki kijijini kabisa. Napafahamu, lakini siotaki kijijini kabisa.
Amina.
Lakini jiulize wewe, kwa nini kila mara unaota huko kijijini kwenu? Huko kijijini kwenu. Huko kijijini unalima, tena unalima sio unapalilia. Wengine sio wanapalilia tu, wanakamua ng'ombe maziwa. Anakamua ng'ombe maziwa. Halo?
Amina.
Mwingine anaongea na bibi yake kabisa. Anaongea na babu yake kabisa. Anaongea na mashangazi kabisa. Yuko mjini. Kama kuna eneo, mimi nawaambia, Na nimeona kabisa wengine mpaka ni watumishi, mizimu iko pale pale.
Pale.
Siku nyingi mimi kwenda kijijini kwenu. Sema amen. Lakini uwe makini, unaweza kwenda kijijini na ukafa kiroho.
Amina. Kweli kabisa.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu natoka.
Yesu natoka.
Sema Yesu natoka kwenye nira za kiukoo, nira za kimizimu.
Yesu natoka kwenye nila za nila za natoka.
Ninatoka. Ninatoka.